Asante sana mpendwa. Huyu ni mchambuzi wa wanaume. Sasa nataka tuwachambue kuanzia pale mwanzo. Sasa tuwachambue sasa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ngoja kidogo, hata tuingie katika neno, hatutawachambua bila hivyo. Acha tusome hapa. Kuna watu wenye naona hapa waliochukua yule mwanadada mwenye alikuwa anafanya usharati wakampeleka katika umati wa watu, wakataka kumuua, kumtenda, kumpiga mawe hadi afe, inhali wanaume ndiye walikuwa wengi. Walitaka kumpiga kama yule mwanamke alikuwa anatenda hilo tendo la usharati peke yake, inhali wakumpeleka na yule mwanaume walikuwa anatenda usharati naye. Hebu acha kwanza tunyamazie hapo, tuulize maswali. Mbona sisi wanaume tunasema eti sisi yule mwanadada ni msharati, inhali sisi wenyewe tujioni kaa sisi si washerati? Sisi wanaume ndio washerati kabisa kuliko wale wengine wote. Washerati ni wanaume. Hata wanawake wakisemekana ati ni washerati pia wao ni washerati, lakini wanaume sisi ndio tunaenda pale kutafuta yule mwanadada, na inhali tunamuona yeye ni mbaya, sisi ndio wazuri. Sisi si wazuri pia wao, sisi wanaume ndio wabaya, inhali sisi kama ingawa hakuna wanaume wakwenda pale kumtongoza yule mwanadada, wanashiriki katika hicho kitendo, hakuna venye kungekuwa ati yule mwanadada angeitwa msharati. Sisi wanaume ndiye washarati, sio mimi, ni neno eh? Unaliona hapa, litazame. Wacha tutaona baada ya wanaume kumpeleka pale walipotaka kumpiga mawe. Subiri kidogo kidogo. Aha. Walitaka kumpiga mawe, lakini Yesu aliyekuja alisema kama kuna mwenye hajawahi tenda dhambi adhubutu achukue mawe aanze kumtupia yule mwanadada, na akaanza kuchora chini. Ngoja kidogo. Walikosekana wale, hakuna mwenye alijaribu kudhubutu kumpiga mawe. Cheza wanaume, wacha kuzuia usharati. Ukitaka kuzuia, zuia wewe mwenyewe, usiseme wewe si msharati, ati wanawake ndio washarati, pia wanaume ni washarati. Nafurahia sana. Sammy 30samwel. Keep smiling, keep watching my videos. Bonyesha alama ya kengele, subscribe, I will appreciate.